Mtoto, umejuaje jina langu?
Kwenye safari yako utakutana na mtoto.
We mtoto, mbona unasimama kwa malango ya watu bila ruhusa? Eh? Hivi we mtoto, hujui kama nina umbwa ndani? Hivi iweje sasa umbwa yangu ikuumia hapa? Utasemaje sasa? Mtakuja kuleta madeni wakati sisi mbona eh?
Kwenye safari yako utakutana na mtoto njiani. Naomba usimuokote.
Eh, mtoto eti ni mtoto. Sasa wewe kwani unajua mimi huku naenda wapi? Alafu suala la mtoto, hivi wewe mtoto, kama unahitaji hela, ni bora ungeniambia tu baba, mimi nahitaji hela niende nikale mandazi. Sasa kuniambia mataarifa na mahikaya za uongo, mimi mtu mzima ujue, mimi ni mtu mzima. Wewe kama ungesema tu kama una njaa uniambie nikupe hela uende ukale chakula, lakini sio kuniambia historia ambazo hazipo.
Hii ni amri,
Hivi wewe mtoto, umefika umri wa kunishauri mimi?
na iwapo utamwokota wa mtoto yatakukuta makubwa.
Ngoja nikuulize, unaitwa nani?
Usijali kuhusu jina langu, muda ukifika ndakuambia.
Yaani wewe mtoto unaonekana hauna adabu kabisa. Majibu yako yanaonyesha kuwa wazazi wako hawajakutunza, hawajakufunza kuishi na watu. Hivi unanijibu mimi majibu yayo mimi mtu mzima? Hivi usikuwe na heshima wewe mtoto.
Usiwe mkaidi,
Hayo ni majibu gani unanijibu mimi mtu mzima? Hivyo mtoto usinichanganye, mimi na haraka nimeitwa kazi ofisini.
usidharau wembamba wa reli.
Asubuhi asubuhi tu mlangoni pa watu. Ambia sawa wazazi wako kama walikutuma, waambie watafute sehemu nyingine.
Ni sawa.
Mtoto anafanya nini maeneo haya? We mtoto, wewe. Mbona uko hapa peke yako? Na umefikaje hapa? Huoni kama hii sehemu ni hatari?
Hapa nimeletwa na wazazi wangu,
Eti umeletwa na wazazi wako? Hivi kwani hao wazazi wakoje? Eh? Wazazi wa siku hizi mbona wazembe sana?
sina pa kwenda,
Mbona wakulete maeneo hatari kama hii? Alafu umekuacha peke yako.
sijui pa kwenda, naomba unisaidie.
Naomba nikusaidie. Tuongozane twende nyumbani kwangu. Kwa sababu naishi peke yangu tu.
Hapa nilipo kichwa kinaniuma,
Usijali. Twende nikupatie maji ya kunywa. Nadhani kitapoa. Unajua jua lilivyo kali, unaweza hata kuumwa na kichwa.
nahisi njaa.
Pole sana mtoto. Pole sana. Ila kwangu na chakula kilibaki cha asubuhi. Nadhani kitakufaa. Naomba tu cha msingi tuongozane mimi na wewe.
Asante sana kaka.
Twende. Maana unapitia maisha magumu sana. Umepitia maisha magumu sana. Sasa hapa ndo nyumbani ninapoishi. Sawa? Choo kiko kule. Alafu ukitaka kitu chochote utaniambia. Sawa? Karibu ndani. Choo. Ngoja nikakuandalie chakula ule.
Ndiyo, nahisi njaa.
Nahisi njaa. Hebu ngoja kwanza nikupe chai kwa sababu mimi kuna chai ilibaki. Hebu kunywa kidogo. Kunywa.
Lakini hao wazazi wako ni kama ni watu wabaya sana. Wanakutupa barabarani. Nimekasirishwa sana na hicho kitendo. Pole sana. Pole. Hao wazazi wako ni watu wazembe sana. Pole sana mwanangu. Yaani mtu kama hujui kulea mtoto, mbona uzae sasa? Hii inastaajabisha na pia inahuzunisha. Unajua siku zote walisema ukiyastaajabu ya Musa utaiona ya Firauni. Sasa leo nimeyaona ya Firauni.
Asante sana.
Wewe ni mtoto mdogo sana. Haipaswi upitie katika haya matatizo. Lakini pole sana. Pole sana. Ikiisha utajiongezea nyingine, sawa? Ngoja nikakuchukulia chakula kwenye friji. Nakuja, sawa?
Sawa.
Usitoke hapo. Kaa tu hapo, usitoke. Nakuja.
Jennifer, kwa nini umenifuata huku? Asia, naomba urudi nyumbani. Wachana na binadamu. Sitaki uniharibie mipango zangu. Naomba urudi nyumbani na usiambie mama kitu chochote. Unatafutwa na mama nyumbani. Naomba tuongozane. Naomba unisaidie kwa hili. Dada, naomba tuongozane. Sitaki kurudi nyumbani saa hizi. Ni sawa. Tamwambia ukweli yule binadamu. Nikimaliza kazi ndakuja. Naondoka, ila naenda kuambia mama ukweli. Haina shida, wewe ondoka.
Wewe unaongea na nani?
Najifunza shairi.
Wewe ni nani?
Mazingira si mabaya, nimepapenda.
Kumbe tuna mgeni na sijui. Karibu ndani.
Kijana, naomba umtunze sana huyo mtoto uliyemwokota.
Twende.
Huyo mtoto atakuletea utajiri, utapata mali.
Eti utajiri. Sasa mtoto atakuwaje utajiri sasa? Niambie, nieleze inawezekanaje?
Utamiliki magari makubwa sana.
Wewe ni nani? Na mbona unaongea maneno ya ajabu kiasi hicho?
Hakikisha unampa anachotaka na unamtunza vizuri.
Maana mimi mtoto nimemwokota juzi. Nimemwokota juzi. Na mimi sijui wazazi wake, sijui mahali anatoka.
Kijana, usiwe mbishi.
Hivi unajua siku hizi nyinyi watu mnanichanganya sana. Mnanichanganya. Mnakuja kwa watu asubuhi, amsemi kile kilichowaleta, mnakuja mnaanza kuongea upuuzi. Sema kilichokuleta, naomba usinipotezee muda.
Muda ukifika, nitakueleza kila kitu.
Basi naomba uniambie ukweli. Wewe ni nani?
Sidhani kama hilo swali lina muhimu kwa sasa.
Cha msingi ni wewe ufanye nilichokuambia.
Na kama wewe ni mzazi yake huyu mtoto, naomba basi umchukue, mchukue uondoke naye. Kwa maana mimi nilimsaidia tu kwa sababu alikuwa ametupwa pale barabarani.
Kwa heri.
Ni sawa. Nitajitahidi. Nitafanya kama ulivyoniambia. Wewe mshikaji vipi?
Ah, fresh kaka.
Moyo umetulia.
Ah, ndio nimetulia tu hapa.
Nilikuwa nataka kufika sokoni mara moja.
Ah, ndio nachukua bidhaa saa hizi.
Hata nichukue mzigo, unajua pale nyumbani pia nina mgeni.
Mgeni?
Na mgeni siku ile ilikuwa siku ya Jumatatu. Kuna mtoto nilimuokota. Sasa naenda kumchukulia pipi nini, si unajua maneno ya watoto, maneno ya watoto nini, kupenda michezo michezo. Naenda kumchukulia angalau pipi, viazi nini, ndio tutumie kama chakula cha mchana.
Sasa wewe ukuokota mtoto?
Ndio kakaangu, yani uamini?
Ah, mimi masuala ya kuniambia umeokota mtoto hapo unazingua. Maana saa hizi yani unaona yani generation ya saa hizi nakwambia sijui nikwambie vipi. Hilo swala la kuniambia umeokota mtoto mimi hapo sikubaliani.
Unajua nini kakaangu? Mimi nilipata huyu mtoto akiwa kwenye hali mbaya sana. Mimi nikaona mimi pia ni binadamu, nikaona bora tu nimsaidie. Kwa sababu mtoto mwenyewe ananiambia alitupwa pale na wazazi wake. Ila yani wanakaa ni watu wasiojali kabisa. Ila bado sijafahamu na sijajua wazazi wake ni wapi. Ila niko tu naye pale nyumbani. Ndio maana umeona muda huu naenda sokoni kumchukulia angalau pipi nini, mtoto aenjoy.
Acha nikwambie hivi kakaangu. Unaona nini? Yaani wewe usikuwe unajikuta hapa hivyo ndio unakuja hapa mtu akuwa kusaidia watoto. Wacha nikwambie, wewe unaweza kuwa ni mtego. Hapo hakuna cha mtoto. Sasa mimi siwezi ona venye unaweza tembea tembea afu upate mtoto tu tunaokota mtoto. Yaani itakuwaje kivipi tunaokota mtoto? Yaani mtoto eh?
Sasa wewe unanishauri nifanye aje?
Mimi jambo ambalo naweza kushauri nalo ni wewe uondoke, utoke hapa, ukitoka kule sokoni kuchukua bidhaa zako, wewe uende nyumbani na ukamfukuze huyo mtoto.
Hapana. Sioni kama hilo ni jambo zuri. Sasa wewe ni kaka yangu, kaka Minondo, wewe ni kaka yangu. Yaani hivi wewe na akili zako timamu, wewe ni mtu mzima. Unanishauri kweli nikamtupe mtoto? Hapana bana. Mimi sioni kama hilo ni jambo nzuri. Itakuwaje unanipa ushauri huwa mimi nimtupe ile mtoto wakati mtoto mwenyewe ana hatia kabisa? Unajua, sikiza nikwambie jambo moja. Watoto ni wana baraka na Mungu mwenyewe alisema hilo.
Ndio, nisikilize, wana baraka kabisa, sijakataa. Ila wewe unaweza kuwa umejiweka kwa mtego. Wanasema mimi hapa hivi nakupa ushauri bure. Unajua unaweza jifanya wewe hausikii na wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Wewe ukaenda ukajipata kwa mashaka ambayo sio mazuri, ukakuja ukalilia hapa kaka Minondo, oh. Na mimi nilikwambia, waona nakuelewa sasa hivi. Sasa kitu mimi ambacho nakwambia ni wewe uondoke hapa, na yani narudia tena, uondoke hapa ukitoka sokoni kuchukua bidhaa zako, nenda ukamtoe mtoto. Najua huyo mtoto ni mtego.
Sasa sikia kakaangu, unajua pia hilo unaloongea lina umaana kidogo, kwa sababu tangia niokote huyo mtoto kuna vitu vya kimaajabu ajabu vimekuwa vinanitokea pale nyumbani, yaani sio vitu vya kawaida kabisa.
Sasa nashindwa kuelewa, kwani inaweza kuwa ni nini?
Nasikia kakaangu Blewa, mi hapa nakushauri, ukifika nyumbani naomba umtupe huyo mtoto.
Yaani takiwa mtoto aje kwenye maisha yangu, yaani nakaa nachanganyikiwa kila siku.
Kakaangu, hapa hivi ulipo umeingia cha kike. Sio mara la kwanza ama sio jambo la kwanza mimi kusikia hivi kuwa mtu ameokota mtoto. Kuna rafiki yangu pale kwa mzee Majikijito pale juu.
O, pale kwa kona pale. Nyumba ya kwanza.
Nyumba ya kwanza. Alikuja pia tu akaniambia, nilikuwa nimetulia kwenye nyumba. Leo nimeamua nilikuja nipige hapa upepo nipunge afu nije. Nilikuwa kwa nyumba. Akakuja mara akaniambia nimeokota mtoto. Mimi nikamshauri tu hivi vile nakuambia. Yeye naye akakataa kusikia, akakuwa mjeuri, akaenda. Nakwambia kilichomfanya, yani kilichompata. Kakaangu sasa hivi venye naongea hivi hatupo na yeye.
Yaani mtoto mdogo kiumbe cha Mungu. Alafu aniambia niende nikamtupe. Ah, siwezi bana. Lakini sikia kakaangu, mimi hilo jambo la kumtupa mtoto, maybe mambo ambayo unaoingia inaweza kuwa sahihi, lakini hilo swala la kumtupa mtoto sioni bana kama inaweza fanya. Mimi nadhani kama labda una jambo muhimu ama jambo nzuri ya kunipa ushauri, ama unaweza kunipa ushauri mzuri, lakini nimeona kumbe ni kama napoteza wakati wangu.
Sio tunapoteza wakati.
Baadaye.
Naitwa Minondo. Utakuja kujutia. Wakati wanaambia watu hawataki kusikia. Mimi namwambia huyu asiana mtoto anaweza kuwa ni kajini kale. Utapataje tu mtoto amekaa kisha tunamuokota bwana. Ah. Anazingua hata ananifanya mie.
Blewa, kwa nini ulikataa kuyafuata masharti?
We mtoto, tatizo nini tena? Yaani umeamua kurudi tena?
Nilikwambia usiokote yule mtoto. Kwa nini ulifanya hivyo?
Hivi we mtoto, mbona unazidi kunichanganya? Eh? Sasa wewe ukutaka nimsaidie yule mtoto wakati alikuwa ametupwa barabarani. Mtoto aliniambia ametupwa barabarani na wazazi wake na wameondoka. Sasa unataka mimi nifanyaje?
Sasa basi nakupa siku mbili umrudishie yule mtoto.
Hivi wewe mtoto wewe usinichanganye wewe, usinichanganye. Mimi mtu mzima ujue. Ndakuchana mabakora wewe. Hebu jifunza adabu basi. Jifunze kuongea na watu wazima.
La sivyo utanijua mimi ni nani.
Sawa, na ngoja nikujue wewe ni nani. Naona una misemo sana. Lakini wewe ni mcheshi. Ungekuwa mwanangu, ningekupeleka usomee kule ng'ambo, ugaibuni. Mama! Ah!
Unashtuka nini? Wewe, dawa yako inachemka.
Kwa heri.
Wewe umefikaje hapo? Maana mimi
Usijali kuhusu haka katoto. Wewe fanya jinsi nilivyokuambia. Nilikwambia utapata utajiri ukimlinda huyo mtoto.
Nyinyi watu mbona mnanichanganya? Mbona mnazidi kunichanganya? Hivi niambie kweli, wewe ni nani?
Siku utapunguza maswali yako, hapo ndio utakuwa umeanza safari ya kujua ukweli wote.
Yaani unanifanya nichanganyikiwe au kama ni ndoto basi ndoto iishe basi ikuwa asubuhi. Hivi mnanichanganya eti. Unasemaje? Unasemaje? Yaani wewe umetokea wapi? Umetokea wapi? Sasa hili jambo lako la kila siku unaliongea, eti utajiri utajiri. Kwani mtoto ana nini? Mimi nitaamua nikafukuze kale katoto ndo mwache kunifuatilia.
Ukihitaji msaada wowote, niite tu. Nitatokea.
Yaani mimi nihitaji msaada, yaani nikuite wewe utatokea? Hivi si uniambie basi wewe ni nani? Niambie basi nijue, nikae nikijua.
Naondoka. Ila jua chochote unachokifanya na kuona.
Eti nini? Nyinyi mnanichanganya, mnanichanganya ujue, mnanichanganya.
Na ndo kazi inaanza.
Yaani haka katoto lazima leo kaniambie ukweli. Kako wapi? Sasa kamefunga mlango kametoka. Hivi hii ni matatizo ya aina gani? Ah ah. Wewe umetoka wapi?
Hasa mbona unagombana?
Kwa hiyo wewe tumeanza kuchukuliana midomo. Hivi wewe ni wa kutoka hapa bila ruhusa yangu? Yaani mimi nimeamua tu kukusaidia kama msamaria mwema, alafu bado unaniongezea matatizo. Hivi wewe ni mtoto wa aina gani?
Wewe mtu mzima bwana.
Umetoka wapi sasa hivi?
Kutoka tu kidogo ndio unapiga kelele. Nimetoka kucheza na wenzangu.
Kwa hiyo kama ungeniomba ruhusa, useme baba, mimi naenda kucheza, mimi nikakunyima ruhusa. So ungeniambia kama unaenda kucheza. Yaani nyinyi mnafanya ninachanganyikiwa sana.
Punguza mawazo.
Usinichanganye, usinichanganye. Wakati mwingine ukitoka hapa, hebu nieleze sawa? Unaniambia mimi naenda kucheza. Mimi sitakunyima ruhusa. Kwa sababu mimi nimekuweka hapa ili mradi wazazi wako wakionekana nikukabidhi. Alafu sasa unataka kuniongezea matatizo. Sasa mimi najua umeenda wapi huko.
Ukiwa na mawazo utachanganyikiwa zaidi. Punguza mawazo.
Wewe huna cha kunisaidia, wewe bado mtoto mdogo.
Naweza kukusaidia.
Kwa hiyo unataka kunisaidia matatizo yangu? Niambie utanisaidiaje labda? Kwa sababu mimi hapa kichwani na mawazo. Na mawazo sana.
Ango, usipende kupiga makelele. Wakati mwingine unaongea taratibu.
Sasa unaniambia matatizo gani? Wewe unaongea nini sasa? Sasa unapoongea hivyo ndo unazidi kunichanganya. Hata ni bora ungenyamaza tu. Umekula kweli?
Sijala, nina njaa.
Njoo ndani, napika chakula, njoo.
Ni sawa.
Ila wewe ni mtoto mzuri. Twende ndani.
Usiniogope.
Wewe mbona umenifuata tena hapa?
Kwa taarifa yako, huyo si mtoto wa kawaida. Acha mawazo mengi. Ukifikiria sana utachanganyikiwa sana.
Ni sawa, ila bado nataka kujua ukweli wote.
Najua unawaza mimi ni nani, ila usitie shaka. Nalijua hilo.
Basi niambie ukweli, wewe ni nani na unatokea wapi?
Naomba unisikilize mimi. Usithubutu kumsikiliza mtu mwingine, la sivyo utapotea.
Sawa, nitakuwa makini.
Yule mama anakudanganya leo mtoto ni mzuri, lakini ana matatizo makubwa. Sikutaka vurugu, ndio maana siku ile nilikimbia.
Ni sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Kwa heri.
Nimekuona kwenye darubini yangu. Upo njiani.
Inakuwa ine, inakuwa ine. So kwa biashara inabidi nikianza na shilingi 500 naongezea ngapi? Ngoja nione. 500 andoa 400. Sasa kwa kila embe nikianza biashara ya embe, kwa kila embe moja nitakuwa napata faida shilingi 50. So nikileta maembe kama 100 hapo nitakuwa na faida ya pesa ngapi? Ngoja nione. Hapa nitaingiza pesa mzuri sana. Sasa inabidi niandike hii rekodi kisha niiweke. Ah, karibu. Karibu ndani. Karibu tukae. Niko hapa nafanya mahesabu zangu. Habari ya asubuhi.
Ah, fresh kabisa.
Yaani umeamua leo kunitembelea hapa kwangu?
Kabisa.
Kuna mahesabu nafanya hapa, nataka nianzishe biashara ya kuuza maembe, ya kuuza machungwa nini. Ndio nimekuwa nafanya hapa ya kama nikichukua embe za 100 nini. Ndio hivyo tu kakaangu. Si unajua hali ya maisha.
Hiyo swala nzuri sana.
Kwa hivyo ulikuwa unasemaje?
Ah. Na Asia iko wapi?
Asia nimemtuma dukani. Unajua tulivyoamka bana, njaa nini, nimeamua nimtume maziwa na mkate. Ndio at least tuandae chai.
Umemtuma dukani?
Ulikuwa unasemaje? Kwa maana sio kawaida yako. Sio kawaida yako kabisa wewe kuja ghetto.
Ni sawa basi. Ila ndugu yangu, mimi nilikwambia swala la kumfukuza huyu mtoto. Na sijaona ukilifanyia kazi. Mimi nimekaa nikafikiria, twende kwa mganga.
Hivi mimi nilikukataza. Mimi nilikuambia hivi, kama ni masuala ya huyo mtoto achana nayo. Aya, jambo lingine sasa, mimi ukiniangalia hivi sijaaminia mambo ya kishirikina. Sasa itakuwaje unaniambia kwamba twende kwa mganga? Itakuwaje unanieleza mimi unaniambia ati kwamba twende kwa mganga? Mimi siamini mambo ya kishirikina. Ngoja nikwambie.
Nisikilize kakangu. Mimi hapa nina mtaalamu.
Tena zaidi ya wataalamu. Ni mimi tuondoke hapa, tuongozane, tuende mpaka alipo. Atuambie chanzo cha huyu mtoto kuja hapa ni nini na wazazi wake ni akina nani.
Nisikilize nikwambie, hiyo ni kwa ajili yako, lakini si kwa ajili yangu mimi. Alafu kingine nikuulize, wewe ni kama unaombea sana, una shobo sana. Hivi kwani hilo swala tuliongea tukamaliza, na mimi nikakuelezea vizuri swala la huyu mtoto mwenyewe ndajifikiria. Wewe bado tu unazungumzia kwa ile pointi. Tatizo nini haswa? Ama huyu mtoto alikukosea nini?
Nisikilize vizuri. Unajua hakuna maana unaweza niambia, unaweza pita pita tu njiani alafu uokote mtoto. Wacha kuwa mbishi. Naomba unielewe. Naomba unisikilize.
Sikiliza nikuambie, mimi pia nina mahesabu zangu. Mimi najua huyu mtoto wazazi wake watajitokeza, na kama watajitokeza, mimi nataka kumpeleka kituo cha polisi. Nataka nikae naye kama siku mbili tatu nini, kama sitaona jambo lolote au kusikia kama kuna mzazi kama kuna mtu anamuulizia, mimi niko ni mradi nimpeleke kituo cha polisi wamtafutie wazazi wake. Sasa wewe swala la kuniambia mimi kwenda kwa mganga, mimi sikubaliani nalo. Yaani mimi sikubaliani nalo kabisa.
Mbona unakuwa mkali kakangu? Ni mimi najaribu tu nikusaidie, maana hii jambo si nzuri kabisa.
Hapo ni kama unanichanganya, unazidi kunichanganya.
Nisikilize kaka Blewa, mi naona ni kama umefeli kwa hili, na mimi mwenyewe naona nikienda kulishughulikia. Mimi ndio Minondo, hakuna linaloshindikana mbele yangu. Nakupa siku ngapi hizi? Siku 2. Nitakupatia jibu, kwa maana mimi mtaalamu namwaminia kabisa. Sawa, tuachane na hayo. Hivi haujaandaa kitu mimi nitie tumboni? Maana nahisi njaa sana.
Kumbe ni njaa tu iliyokuleta. Wewe ungeniambia tu kama ni njaa. Ila bana sijaandaa kitu bana.
Yaani mimi kuomba pia unaniambia njaa? Sawa basi, wakati mwingine.
Tena bana anakuja kuzungumza. Anakuja kuongea tu, yani ni njaa tu, njaa tu kwa watu asubuhi. Eti anaenda kwa mganga. Hii inawezekanaje? Kwa mganga mimi niende kwa mganga? Ah, hapana bana. I can't. Siwezi enda kwa mganga.
Kijana,
Hivi wewe mwanamke, mbona mchana unavaa magauni mweusi? Na mbona unasimamisha watu sio wajua? Au wewe ni mchawi?
usithubutu kwenda kwa mganga, la sivyo kitakukuta mauti.
Eti kwa mganga? Wewe umejuaje kama mimi naenda kwa mganga? Najua hiyo ni umbea tu. Na ushobo ndo nakufanya kuniambia maneno kaya upuzi kaya.
Kwa hivyo unanichukulia poa poa tu.
Sikiliza nikwambie. Mimi nikiamua kitu lazima nikitekeleze. Sijui mpuzi mgani uniamulie.
Mimi sifanani na wewe, naweza kakufanya kitu kibaya sana.
Kwa hiyo tuseme unanitishia au?
Basi ole wako uende kwa mganga, utanijua mimi ni nani.
Nisikilize nikwambie. Mimi najua uchawi zaidi yako. Mimi hapa sioni uchawi unayonitishia. Nina wataalamu zaidi ya wataalamu na wana nguvu, si tu vitaalamu vya kujigamba. Sasa wewe ni nani hapo unitishie?
Naona una kiburi na ujeuri, lakini ni wa muda tu.
Sikiliza nikwambie jambo moja. Kama umetuma kwangu, nenda kawaambie umefeli. Jambo la umauti Wala alinitishii mimi. Nishazoea na nimeona mauti wengi. Nonsense. Mganga, mganga, mganga! Ah, takuwa kaenda wapi? Ama nimekuja nyumba ambayo si ya mganga? Ama nimekosea sehemu? Lakini hapana, aliniambia ni nyumba ya tatu. Na natumai ni hapa.
Kijana, kijana, usiniogope. Haujakosea, upo sehemu sahihi. Kijana, mimi nimetatua matatizo mengi sana kushinda haya yako. Sasa usikuwe na hofu. Rafiki yako kwenye hatari kubwa sana. Umefanya vizuri kumsaidia, ila tambua hii kazi sio rahisi unavyofikiria. Rafiki yako anaishi na mtoto wa jini, na huyo jini ni hatari sana, ila mimi nitakupa dawa. Kijana, sogea hapa. Kijana, sogea hapa.
Wewe, kwa nini unajaribu kumsaidia huyu kijana? Unajua unaingilia mpango zangu. Sasa nisikilize. Nikikupata unamsaidia huyu kijana, utajua mimi ni nani. Potea hapa. Na wewe, nilikukataza usiende kwa mganga. Hapo umefuata nini?
Same, same, hapana,
Mimi ni mtu mbaya sana, kama hujawahi kunijua.
nakuahidi sitarudia tena, ni mara yangu ya mwisho.
Siku nyingine nikikupa masharti na ukose kuyatekeleza, nitakuua. Ole wako, umfikishie rafiki yako ujumbe. Adhabu yake itakuwa mara mbili zaidi.
Hapana, hapana, naomba unisamehe, usinifanyie hivyo, naomba msamaha.
Toka hapa.
Kijana, naona unang'ang'ana.
Ndiyo nang'ang'ana, ila mwenzangu nakuona asubuhi, una matatizo gani?
Wewe ni kijana mwadilifu sana, tabia zako zimenifurahisha.
Eti nakufurahisha? Ndiyo, mimi kazi yangu ni kujituma, maana mimi sipendi mambo ya uzembe. Pia ni swala zuri. Mimi napenda kazi yangu, kwa maana najua kazi ambayo naifanya ndiyo inayonisaidia katika maisha.
Nimekuja hapa kukuambia jambo moja.
Jambo gani hilo?
Hapo mahali ambapo unaishi ni hatari sana.
Hatari? Hii ina maana gani? Au unamaanisha nini ukisema hapo mahali ambapo naishi ni hatari?
Rafiki yako alienda kwa mganga na nia yake si nzuri hata kidogo.
Unamaanisha huyu rafiki yangu mmoja alienda kwa mganga? Lakini mimi si nilimkanya, nilimkanya kabisa, nilimkanya kabisa asiende kwa mganga. Sasa itakuwaje?
Napanga kukununulia nyumba ili uhame hapo mahali ambapo unaishi.
Au kama basi nitakuwa kwenye hatari, wewe niambie basi niepuke. Ni hatari gani hiyo?
Usikuwe na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa.
Yaani unamaanisha utaninunulia nyumba? Eh? Utaninunulia nyumba ni yaani hame pale ambapo naishi, niende kwa nyumba mzuri. Hivi sasa hizo hela mimi sina. Yaani sina hela ya kukuongezea. Labda kama wewe utaninunulia nyumba, wewe basi uwe na hela yako, kwa sababu mimi hapa nilipo bado najitafuta tafuta, mimi bado ni kijana. Mimi sina hela bana. Ndashukuru sana. Ndashukuru sana kwa ukarimu wako. Wewe ni jini mzuri sana. Asante sana, asante. Asante sana.
Ila mkanye rafiki yako maneno na mganga akome, la sivyo nitampa adabu kali sana.
Ila bana, ila naomba basi usimdhuru rafiki yangu, basi umsamehe, unaweza kumrekebisha tu.